Rapa lakini pia msanii ambaye amehusika kuboost na kuinua vipaji vya wasanii wengi akiwemo Dogo Janja Madee bana, amesema na kufunguka kuhusiana na yeye kuachana na muziki wa kiushindani lakini pia muziki kiujumla. Kupitia chapisho lake Instagram, Madee ambaye amehudumu kwenye tasnia ya muziki kwa takriban miaka 20, ukianza kupiga hesabu toka ambavyo ameanza mpaka sasa hivi ni kama zaidi ya miaka 20 sasa hivi, amefunguka kwa kuandika caption ambayo ilikuwa inasema umri wangu umekwenda sana na namshukuru Mungu kwa huu muda alionipa, cause nimeshuhudia marafiki wengi sana hawakubahatika kufika 40 plus, why me? Asante Mungu, ninachosikitika ni kuchelewa kuwa mtu mwingine. Umaarufu mbaya sana, nimeamua kuacha yote, naanza na hili, sitaki tena mziki na mengineyo. Sasa hii ni posti na caption ambayo alipost kupitia ukurasa wake ya Instagram, ambayo sasa hivi ukipita katika peji yake amefuta kila kitu, na mwisho wa siku kuna posti moja tu ambayo ameweza kuiaddress kupitia ukurasa wake huo wa Instagram. Na katika posti hiyo ambayo ameiposti siku ya leo kwa maana ya tarehe 22, aliandika tu neno moja kwamba kila jambo na muda wake. Aliweza kumaliza hivyo, and then comment za mashabiki zake walikuja kutiririka pale. Lakini hata picha ambayo inaonesha ni picha ambayo inamuonesha Madee amenyanyua mikono juu. Nafikiri hii ilikuwa ni ishara ya kusema bana, sasa hivi nimefika tamati. Of course hili linaweza likawa kubwa sana na likawa limeacha gap, kama ambavyo utaona ni muda mrefu kidogo Madee hajatoa ngoma ambayo ipo sokoni. Inawezekana kashatoa ngoma ambazo alitoa for leisure, lakini sio za kibiashara zaidi. Sasa inawezekana alikuwa amejipanga kutoka katika industry ya kimuziki. Pengine kuna sababu ambazo zimempelekea yeye kutoka hapa ambapo yupo sasa hivi na kuingia katika biashara zingine zingine ambazo sio kitu kibaya, kwa sababu unapunguza majukumu mengine ili kusudi kuyapa nafasi majukumu mapya ambayo yanakufuata mbele, au sio? Lakini pia kuna watu walikuwa wanasema pengine swala kuacha mziki kwa Madee inawezekana ni project nyingine mpya ambayo inakuja, pengine ameandaa attention kuwapa watu nafasi ya kumuongea ili kuachia chuma kingine ambacho kinakuja kwa jina la pengine anaacha muziki ama kitu kama hicho, au sio? By the time ukipita katika posti ambazo katika page ya Instagram ya Madee kafuta kila kitu, ni kwamba mwamba anaanza upya sasa hivi, ukiachilia mbali posti ambayo ameiposti sasa hivi, kwa maana posti moja tu katika page yake ya Instagram. Niambie mtizamo wako kuhusiana na Madee, pengine utamiss kama shabiki yake ama utamiss uwepo wake katika muziki wa Kitanzania. Niweke comment yako hapo kwenye comment section, and on mic ni mimi Voice of Siraji na hii ni Mwendokasi TV.